Kaunti ya Uasin Gishu ambapo Wanyama yupo. Wachezaji wa timu ya kandanda ya kina dada ya Eldoret Falcon inayochezea ligi kuu humu nchini wanaishi maisha magumu kwa kukosa ufadhili. Wanyama, hali ikoje kwa wanadada hao na hadi kufikia sasa ni wanaishi katika mandhari gani haswa? Ulisema kwamba ni mandhari ya maisha magumu.
Hassan na Babu katika studio hapo hapa nilipo katika chumba hiki ni kwamba wanaishi maisha ya ajabu, maisha ya matatizo. Wanaishi kama kumbe kumbe, utadhania pengine ni kuku zilizorundikwa katika chumba hiki, kwani wote wako hapa. Ukiona wanalala chini kwa malazi, hata kitanda hawana, na hawa ni wachezaji. Tunaambiwa kwamba kuna wale pia ambao wanachezea timu ya kimataifa ya taifa hili, lakini vile unaona mpiga picha wangu vile anakuonyesha tu, hii ndio hali halisi. Wanalala chini, utafikiria kwamba hawa pengine si watu ambao wana umuhimu wowote katika taifa hili. Ukiona vyombo hapa kidogo tu, vyombo vile sijui kama jana hata walikula Hassan, utaona wanajaribu kupika chai hapa. Chai haina hata maziwa, inaitwa chai mkanda, haina maziwa kabisa. Lakini wote wanasema kwamba ni Wakenya na wamejitolea kuihudumia taifa hili na kuhakikisha kwamba wanacheza na kuiletea pengine dhahabu katika taifa hili. Pengine tuzungumze na coach, wewe uweze mkufunzi wa wachezaji hawa, tatizo liwapi? Mbona wanaishi maisha haya ambayo ni maisha duni, maisha mabovu sana?
Okay, tumejaribu kutafuta wahifadhi at least wakuje wasaidie hii timu, lakini imekuwa ni ngumu sana. So hata ilifika mahali tukasema acha tuvunje timu, lakini tukaona wako na talent na pia wako na passion. Hiyo ndio inawa drive peke yake. Bure hii timu tayari tungekuwa tumeivunjilia mbali.
Pengine tatizo liwapi? Mbona watu wahifadhi hawaji? Ni vile hawachezi vizuri ama ni nini hasa? Na wanacheza wapi na wapi? Ni ligi ya kitaifa? Kuna wachezaji wa kitaifa pia?
Yeah, wanacheza ligi ya kuu ya Kenya, Kenya Women Premier League. Na last year tuliperform vizuri sana, tulikuwa namba 4. Na tuko na wachezaji wanne kwa timu ya taifa. Tuko na goalkeeper, tuko na midfielder na tuko na striker. Kuna Ruth Ingosi, kuna Anet Kundu na Ruth na Janet Mora. Wote wanachezea timu ya taifa. Alafu pia tuko na mmoja mwenye anachezea under 20 ambaye anaitwa Dorcas Shiveka.
Naam. Pengine hali hii imekuwa ikiendelea kwa muda gani, na ni hali inapendeza kweli kwa macho?
Haipendezi hata kidogo, but kwa sababu wenyewe pia wako na hamu ya kucheza. Hiyo tu ndio inawasukuma bure. Nafikiri hata hatunge katika ligi mpaka sasa.
Naam.
Yeah.
Naam, dadangu unaitwa nani na wewe ni nani katika timu hii ya ligi kuu ya Kenya?
Okay, naitwa Monica Atieno. Mi ni mchezaji katika timu ya Eldoret Falcon. Yeah.
Mmekuwa mkiishi hivi kwa muda gani na mnaishi katika chumba hiki watu wangapi na mbona mnalala chini?
Katika chumba hiki tunaishi watu 14 na tumekuwa tukiishi hapa kwa muda mrefu. Ilianza kitambo, tumeanza kitambo. Yeah.
Naam.
Halafu hali yetu venye tunaishi hivi ni juu hatujapata usaidizi kutoka kwa kaunti yetu haswa, alafu ni coach wetu peke yake ndiye anajaribu kutusaidia. Yeah.
Naam. Naam, pengine nizungumze na mmoja hapa ambaye umekaa chini. Matatizo yanaendelea, bado una mori na ari ya kuendelea kuichezea taifa hili na umekuwa ukiishi hapa kwa muda gani?
Nimeishi hapa since 2017 na nilikuja hapa juu ya talenti yangu. Sasa siwezi achilia hivyo. Sasa inabidi tuendelee nayo. Huwezi jua ile iko mbele yako. Sasa ni kung'ang'ana tuna hali.
Naam, Rashid, pia kuna mwakilishi wa ward hapa, pengine tuzungumze naye tujue wewe ni mwakilishi wa ward, Bwana Samora. Umekuja umeona hali halisi ya wachezaji hawa. Ni nini hasa wewe unafanya kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri, wanachezea na kuhakikisha kwamba wanaleta sifa sufufu katika taifa hili?
Asante sana Wanyama. Vile kwa majina naitwa Mheshimiwa Samora Machel, nawakilisha Uasin Gishu kama MCA. Hawa wanadada wetu kutoka zamani, mimi kama mkaaji wa Kimumu tumekuwa na wakaaji wengine tumekuwa tukiwasaidia ili waweze kuenda mazoezi na pia kuweza kuishi huku, lakini imefika mahali tunaona wasichana wetu pia wanaumia.
So pia nilikuwa nasema naomba hawa wanabiashara wa Uasin Gishu waweze kuja kusaidia hawa wanadada wetu, na pia naweza kushukuru gavana wetu wa Uasin Gishu, yeye ni mzuri sana, ameweza kuwa akisaidia hawa wasichana wakati wa hizi mamechi za kwenda nje, lakini bado nilikuwa ninamuomba aweze kusema jambo kwa waziri wa sports waweze kuweka budget kama, lakini kama pia sisi MCA kuna hii budget ya sports, so tulikuwa tunaomba waziri aweze kuwa na consider hawa wasichana wetu so that waweze kukua kwa hiyo budget yake ya sports.
Naam. Tunaarifiwa hatuna muda, lakini Hassan, vile umeweza kuona kweli ni jambo la kuhuzunisha, kwani wachezaji ambao ni wa kitaifa katika taifa hili bado wanaendelea kuishi, utafikiria ni kama ni wale watoto wa kurandarana mtaani. Lakini tunaendelea kufuatilia taarifa hii, tutakuwa tunazungumza na wale ambao ni washikadau wahusika waweze pengine kuelezea ni nini hasa watapanga kufanya kuhakikisha kwamba wasichana hawa ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba wanailetea taifa hili sifa kuu kwa sababu ya kucheza kandanda, pengine wanafanya nini kuhakikisha kwamba maisha yao yanaboreshwa na wanaendelea na kufanya yale ambayo wanapenda. Hassan.